Kwa kinywa cha mtumishi tutaishi. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Je, unamwamini aliyoko mbele yako? Maana nataka nizungumze nawe, ila wewe ukiwa na amani na mimi. Andika pointi hii, kwa kinywa cha mtumishi nitaishi. Mtumishi wa Mungu mmoja akasema katika kitabu cha Yakobo ya kwamba ombeaneni nyinyi kwa nyinyi mpate kufanyeje? Kupona. Sema kupona. Kumbe kuna uwezekano wa kuombeana sisi kwa sisi na tukaponyeka. Yaani inawezekana mama ukaniombea mimi, mimi nikakuombea wewe na wote tukawa salama. Yaani kwa kinywa chako mimi nikapona na kwa kinywa changu wewe ukapona. Inawezekana, haiwezekani? Ombeaneni nyinyi kwa nyinyi mpate kufanyeje? Sasa kwa kinywa cha mtumishi upate kuishi. Sema na iwe hivyo.
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 20 kuanzia ule mstari wa kwanza nitasoma kwa uweza wa Bwana.
Twende.
Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini,
Ibrahimu akaondoka kwenda katika nchi ya kusini,
akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari.
Ndiyo.
Ibrahimu akamnena Sara mkewe, akamnena, akamnena, akamnena,
Akafanyeje? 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 Twende.
huyu ni ndugu yangu.
Huyu ni ndugu akiwa katika nchi hiyo utaijua.
Basi Abimeleki mfalme wa Gerari
Yaani akamsemea yeye mkewe. Twende.
akapeleka watu akamtwaa Sara.
Rudia tena, mfalme nani?
Mfalme Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu wakamtwaa Sara.
Jina la mfalme anaitwa nani? Nina sababu zangu.
Abimeleki, Abimeleki.
Nani tena?
Mungu akamwambia katika ndoto,
Mungu akamweleza katika ndoto.
nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitende dhambi, usinitendee dhambi, usinitendee dhambi.
Yaani kulala na mke wa mtumishi wa Mungu au kufanya vile dhambi sio kwa ajili ya kumtendea mtumishi wa Mungu, ni Mungu mwenyewe. Twende.
Kwa hiyo sitakukuacha, kwa hiyo sikukuacha umguse. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo,
Mrudishe mwanamke kwa mtu yule.
maana yeye ni nabii.
Aha, makofi. Maana mtu huyo ni mke wa nani? Sauti. Maana ye ni nani?
Nabii.
Hebu angalia Mungu anavyoheshimu mtumishi wake. Sikiliza vizuri. Mungu anaheshimu uwepo wa nabii. Mungu anaheshimu taratibu za mtumishi aliyompaka mafuta. Yaani Mungu yuko hivi, mama uko hivyo, ni mnyonge, sawa? Ila unanyanyuka hapa, nyanyuka. Alafu unakutana na Mungu hapa, alafu anakupaka mafuta. Ulikuwa hujui hata kuongea, ulikuwa hujui hata kutoa unabii, ulikuwa hujui hata kumnenea mtu maombi na akapona. Ila unashangaa, ila anapokuwekea neema hicho, pap, unageuka, unakuwa mtumishi wake. Huyu aliyokuwekea mkono ambao ni Mungu sasa hapa amesimama, anageuka, anakuheshimu. Ila yeye ndio amekuwekea hiyo karama, yeye ndio amekuwekea hiyo neema, lakini hiyo neema anarudi tena anakuheshimu kuliko unavyofikiri. Makofi kama mnanielewa.
Amen.
Na hata ukiangalia protocol za kiserikali unaweza ukashangaa rais wa nchi kadha wa kadha, au tole rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anampaka mafuta hata mkuu wa mkoa, lakini anapoweza akakaribishwa kuhutubia lazima atataja na kuheshimu uwepo wa mkuu wa nani? Wa mkoa. Makofi kwa hao. Hizo ni taratibu. Hebu angalia, yeye ndo amemwambia nenda pale, lakini akifika nasimama. Oho, ndio ndugu mheshimiwa mkuu wa mkoa fulani fulani, ndio bado anaheshimu ile nafasi. Na Mungu ndivyo alivyo, Anakupaka mafuta bado anaheshimu ile nafasi. Sema amina. Mungu akasimama akamwambia huyu jamaa, wewe haujui, mimi Mungu ninajua ya kwamba yule ni nabii. Sema amina. Yaani Mungu anatambua uwepo wa Ibrahim na kuheshimu ya kwamba ukimtendea nabii ni sawa sawa umenitendea mimi. Nenda pale pointi nilionayo, sema
Naye atakuombea upate kuishi.
Na huyo huyo ndiye atakayekuombea wewe upate makofi. Kwa nini Mungu asiseme ya kwamba ukimwacha huyo mwanamke mimi nitakubariki, ukimwacha huyo mwanamke nitakufanikisha? Achana na hilo jambo. Kwa huyo huyo nabii ndio kuna neno lako. Akisema uwe salama utakuwa salama. Akisema ufanikiwe utafanikiwa. Akisema mambo yaende yatakwenda. Maadamu Ibrahimu alikuwa yuko vizuri na Bwana, ndio maana neno lake lilikuwa linapenya katikati yake. Na mimi nakueleza, ukikutana mtumishi wa Mungu amesimama imara, kuna mawasiliano mazuri yeye na Bwana, chochote atachosema lazima itakuwa.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Amina, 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 amina.
Sema itakuwa.
Itakuwa.
Haleluya.
Amina.
Umeanza kunipata sasa ya kwamba kuna uwezekano neno lako liko kwa mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Ngoja nikueleze, kila wakati waga nakwambia haya maisha ni kutegemeana. Yaani usifikirie kwamba atatokea mnyama huko aje kusapoti maisha, ni wanadamu. Unataka kitu kizuri kiko kwa watu. Unataka maisha mazuri yako mikononi mwa watu. Unataka jambo zuri liko mikononi mwa watu. Mwanadamu anaweza akawa ni sehemu ya kuporomosha maisha yako, lakini vile vile mwanadamu anaweza akawa ni sehemu ya kuinua maisha yako. Neno lako linaweza likatokea ndani ya kinywa cha mtu na akakupa njia, akakupa mwanga na mambo yakaenda. Sema na iwe hivyo.
Ndio.